Ni kwamba rais yale ambayo anayoyafanya katika ulimwengu kutuambia kwamba kuna broad based government, hata kikatiba hakuna. Ndugu zanguni, hii serikali ni mahututi, kwa sababu huwezi kuunda serikali hii ya broad based government na huku tulifungulia section 2A ya vyama vingi. Sasa ilikuwa kwa ina haja gani Mkenya apoteze pesa nyingi sana kwa uchaguzi, kumbe yule anayeshindwa naye atakuja ingizwa kwa serikali? Habari zenu wanabunge. Kwa kweli mada ambayo iko hapa kwanza ni ya kweli, Ruto katika ulimwengu mzima ni namba 2 kwa ufisadi. Mimi nasema ndio, kwa sababu Ruto kuna mambo mengi sana katika serikali. Kwa sababu kwanza tunaona katika mahesabu ya hizi counties zinapewa migao na kila kaunti inayopatwa mgao, lakini fedha zake hazionekani. Sasa kitu ambacho kinatushangaza, mkaguzi wa pesa za serikali hata akisema kaunti fulani pesa zake zimepotea, hatuoni wakikamatwa wale. Kwa mfano tumeona county government ya Mombasa kuna pesa za uwanja Mombasa Municipal Stadium ambapo kwa zilitengewa fedha, lakini stadium yenyewe ina manyasi, haijulikani itamalizika mwaka gani. Pili, corruption ambayo yuko nayo rais wetu ni kwamba wale ambao wako ndani ya serikali hata wanapopora fedha hakuna anayekamatwa, wanaenda kiujamaa. Na tumeona pia serikali hii iko kama ambayo ni ya kimla, kwa sababu utakuta wale wale wafisadi ndio wanaregeshwa. Kwa nini? Kwa serikali. Sasa kumaanisha wale watoto wetu wanaosoma hawatafanya kazi, hata kama umesoma na degree, lakini kupata kazi itakuwa ni changamoto, kwa sababu wewe hujaingia katika ulimwengu wa kisiasa. Hata uka-apply utaambiwa wewe umesomea miaka mingapi? Huna. Utapata wapi kazi? Utakuwa kazi yako kufuata mkumbo. Tatu ni kwamba rais yale ambayo anayoyafanya katika ulimwengu kutuambia kwamba kuna broad based government, hata kikatiba hakuna. Ndugu zanguni, hii serikali ni mahututi, kwa sababu huwezi kuunda serikali hii ya broad based government na huku tulifungulia section 2A ya vyama vingi. Sasa ilikuwa kwa ina haja gani Mkenya apoteze pesa nyingi sana kwa uchaguzi, kumbe yule anayeshindwa naye atakuja ingizwa kwa serikali? Sasa ile pesa serikali imeharibika bure. Angetuambia tu wewe Kimondio kaa hapa, wewe utakuwa mbunge wa Jomvu, wewe Aluda utakuwa minister, tusipoteze pesa. Lakini leo tuenda kwa section 2A tumeifungulia, na watu wengi walipoteza maisha yao kufungulia section 2A kina Njoya. Leo kina Njoya hawajulikani. Section 2A Ruto ameshaifunika, ataka kuleta tena utawala nini wa chama kimoja. Nyinyi hamuoni kama tunaleta tena katika mfumo wa chama kimoja? Na unapoiba wewe ukamatwi. Leo tuangalieni hata rais ule ufisadi alionao, rais ameenda mara takriban 70 nje kwenda kufanya, amezalisha nini? Hakuna kiwanda chochote Ruto toka akae katika mamlaka amewekeza. Kitu anachokileta nakwambia, na watafuta safari za nje nyinyi raia, mkafanya kazi Uarabuni, mkafanya kazi toka yeye hajakuwa rais, watu wako Uarabuni wanafanya kazi, watu wako Uingereza wanafanya kazi wa Kenya, lakini leo ameshindwa kumpatia Mkenya ajira ndani ya nchi yake, akwambie nde nje. Nani nguvu kazi atakayefanya, atakayeendeleza nchi hapa? Hakuna, isipokuwa ni yale yale. Wewe ukikaa hapa kazi yako ni kupiga kura. Yeye wazidi wana nini? Wanapanga nyinyi jinsi watakavyowatupeleka sisi. Tatu, kuhusu masala ya Kalonzo, kwamba Kalonzo, mimi nasema Kalonzo ni sawa kwa sababu wale wanaozunguka ni wanajeshi wake, kwa sababu hata tuliona William Ruto alipokuwa amekosa kuelewana na Rais Uhuru Kenyatta, Ruto ndiye alipata nafasi ya kuzunguka. Na hapa tunamuona ndugu zangu amesema kwa nini Kalonzo azunguke. Mimi naambia Kalonzo wanaomuuza Ni kina Gachagua, wanaomuuza ni kina Eugene Wamalwa, wanaomuuza ni wako wengi wanaomuuza Kalonzo, na si ajabu katika serikali ya William Ruto ambayo iko mamlakani sasa hii, wengi wao huenda wakaingia katika serikali inayokuja ya Kalonzo Musyoka. Na Kalonzo Musyoka hawezi kujitangaza sasa hii kwa sababu yeye sasa hii Kalonzo ashajiuza tosha, kwa sababu anajulikana huyu ni atakuwa sumu wa Ruto. Mimi nawaambia ndugu zangu, nyinyi angalieni hii tactics inayofanywa na kina Gachagua. Gachagua amekuwa wapi? Amekuwa kwa Kisii. Alipokuwa kwa Kisii Gachagua akazungumzia kuhusu yale masala ambayo walikuwa kwa wafanyiwe kama stadium. Ruto aliposikia Gachagua ametaja masala ya stadium, Ruto sameenda kufuatilizia kusema Gachagua wala anasema kweli, akamwambia nani contractor, hii nataka imalizike. Ruto amekuja Mombasa hapa, mbona kuzungumzia stadium ya Mombasa? Kwa sababu huko hakuna kura. Lakini kule anadai wakishatengeza ile stadium ama barabara, wala hawatampatia Ruto kura, kwa sababu Onyonka ameona ile shida ambayo Ruto iko ndani ya serikali, kwamba Ruto ni mtu ambaye kukwambia wewe kaa hapa, anakutumia kama tishu, kesho anakudamp. Nikipata mfano huo kama Aisha Juma. Aisha Juma ile nafasi yake alikuwa watu wanatarajia atarudi katika cabinet, amewekwa mtu mwingine. Sasa Aisha Juma mguu kwa ODM, mguu hajui atakwenda kwa Kalonzo, lakini mimi nina imani Aisha Juma atakwenda muungano wa kina Kalonzo Musyoka, kwa sababu ndiye ambaye ana machungu aliyozunguka na William Ruto kumuuza William Ruto Kenya nzima. Sasa yeye leo William Ruto anamchukua Ali Hassan Joho kuzima nyota ya Aisha Juma, lakini mimi nawahakikishia rais mtarajiwa wa Kenya 2027 ni Kalonzo Musyoka.